الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu katika imani, tukiwa tunaendelea na darasa zetu ambao kwamba ni darsa kwa ajili ya kutabaruku na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pia kutaka baraka za mashekhe zetu. Kitabu chetu ambacho kwamba tunaendelea nacho kwa kila Jumatatu ni Matnu Arbaina Nawawiya, ambapo sasa hivi tumefikia katika alhadithu thalithu, hadithi ya tatu ambayo inasema an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqami as-salati wa ita'i az-zakati wa hajji al-baiti wa sawmi Ramadhan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi kama hii tutaieleza kwa ufupi, ala al-ikhtisar au biikhtisar wa biqillati al-ilmi wal fahm. Hadithi ameipokea au kutoka kwa Abdurrahman Abi Abdurrahman, an Abi Abdurrahman. Kwanza kutoka kwa Abi Abdurrahman tunaelezewa, ahlul lugha anatuambia kwamba wama sudirat bi abin wa ummin fakunyatun, ile ismu ambayo kwamba itaanzwa na abun au ummu, basi hiyo itakuwa ni kunya, kwa sababu kuna alkunyatun na laqabun. Sasa kama unavyoona an Abi Hafsin, ile ni kunya ya yule mtu. Ama ukiona an ummi almu'minina Aishata, ni kunya ya yule mtu, tofauti na laqab. Sasa hapa ameanza na kunyatun an Abi Abdurrahman, ambaye ni nani Abi Abdurrahman? Ni Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma. Huyu ndiye hadithi imetoka kwake. Lakini pia ikija radiyallahu anhuma, huwa ni kwamba yule baba ni sahaba na yule mtoto pia ni sahaba. Tukimweleza biikhtisar alqalil huyu Abi Abdurrahman ambaye Abdullah bin Umar bin Khattab, ukiangalia huyu bwana alislimu hali ya kuwa ni saghiran, hali ya kuwa ni mdogo sana. Pia akagura pamoja na baba yake kutoka Maka kwenda Madina. Ni sahaba ambaye kwamba anatakiwa asomwe ili Waislamu wamwige. Ni sahaba ambaye kwamba alifanya tatbiq moja katika aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile aya iliposhuka, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Akafahamu kwamba aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala anakubali zaidi kile kitu ambacho kwamba wewe utakipenda kwa nafsi yako, kile ukikitoa kumpa mwenzako au kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Subhanahu kitu kama kile anatakabali zaidi. Basi huyu bwana Abdullah ibn Umar alikuwa na kijakazi chake ambaye kwamba alikuwa akimpenda sana, penda ghaya ya kumpenda. Sasa alipoona aya kama hii akaifanyia tatbiq. Alipofika nyumbani akamwambia yule jaria, idhhabi, nenda bana, hakika wewe uko huru. Akamwacha huru yule kwa sababu ya aya kama hii, hata tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hiyo ni sahaba ambaye kwamba yani alipenda kupigania dini hali ya kuwa ni mdogo, mpaka Mtume sallam katika baadhi ya vita alikuwa akimkataza, ambaye bado yeye ni mdogo. Kwa hiyo ni sahaba ambaye kwamba anatakiwa uisome tarikhi yake.
Sasa sahaba kama huyu ndiye anaeleza hadithi kama hii, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu, umewekewa msingi Uislamu ala khamsin, ala bimaana min, kutokamana na mambo matano. Uislamu wetu umewekewa msingi kutokamana na mambo matano. Haya ni lipi? La kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa iqami salat almudawamatu ala fi'liha, kudumu juu ya kuzitenda zile swala. Kusomesha swala maana yake ni kudumu kuzitenda, kuzihifadhi zile swala juu ya wakati wake, juu ya utahara wake, juu ya suna zake, ukawa ni mwenye kuzifuatilia zile swala, kuzifanya zile swala, iqami swala. Wa itai zakat, na kutoa zaka. Aitau ni kutoa kiasi cha mali ambayo kwamba imeelezwa zakatu, usome katika mlango wa zaka, lakini kutoa zaka ni moja katika nguzo za Uislamu. Kisha wa hajjil bait, na kuikusudia al-Kaaba kwa ajili ya ibada, kusudia Maka kwa ajili ya ibada, ibada ya hija, pia nao ni mlango kamili wameeleza fuqaha. Lakini pia ujue kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu. Lakini wasomi Ramadhan ya mwisho akamalizia na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi kama hii wanazuoni Allah warhama wahifadhi wameeleza tofauti tofauti, makaratasi kwa makaratasi, lakini sisi kwa uchache wa ilmu na fahamu basi tutaeleza bil ikhtisar. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia au hadithi hii Abdullah ibn Umar amesema buniya alislam, umejengwa. Alimsikia Mtume akisema kwamba buniya alislam, umejengwa, umewekewa msingi Uislamu, sawa, ala khamsin, juu ya mambo matano au kwa maana ya mambo matano. Tunasema ala bimaana min. Sasa kujengwa Uislamu hii imetumika fi'lu madin mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu au mabniyun lilmajhul. Lakini baadhi wanazuoni wakasema ukiona ni masala ni fi'li ambayo kwamba fa'ili hakikia ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi hapo natakiwa useme mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Kwa nini? Utaona kiakili tu nani aliyekea usingi Uislamu? Uislamu umewekewa misingi na nani? Tayari unaona ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema wa khuliqa al-insanu dhaifa. Haya masala ya kuumba pale, ameumbwa mwanadamu, ameumbwa faili pale, nasema hajulikani. Alfailu maarufu, ni maarufu, hujulikana fail ambaye nani? Alkhaliqu wa huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kuumba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa nahnu na'lamuhu, kwa kuwa sisi twamjua failu hakika wa masala kama haya, basi hapa ikawa ni aula zaidi katika kuondolea ule faili, japokuwa ni maarufu katika dhihini zetu. Kwa hiyo ni bunia, lakini yujadu man bana, aliyojenga ni nani? Si sawa sana kusema suriqa almalu, imeibwa mali pale, mabni lil majhuli, kweli hatumjui ni nani. Lakini mara nyingine pia faili kama hapo kuondoshwa liilmihi au litadhimihi au lihifdhihi lihisnihi, kwa kumchunga yule faili, labda waona aliiba fulani, la kusema suriqa almalu, mali imeibwa, kwa kuwa jua hapa nikisema aliyeiba aweza akapigwa. Sasa ukatumia hiyo mabni lil majhul, huja kwa maana tofauti tofauti. Lakini hapa ameondoshwa faili kwa sababu sisi tunamjua faili ni nani. Kwa hiyo ibara ilikuwa ije bana alislama, bana Allahu alislama ala khamsin, amewekea msingi Uislamu Mola Subhanahu wa Ta'ala juu kutokamana na mambo matano. Sasa hii albina, huku kujengwa, kwa sababu bunia ni banaa ya bni binaan. Sasa hapa mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja jengo? Je, Uislamu umejengwa? Tunajua kinachojengwa masala ya nyumba hayo. Unaona? Nyumba ndio ujengwa. Sasa Uislamu umejengwa kweli? Utaona hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tusome funun, fani za kilugha tuzisome, ni muhimu sana. Huwezi ukaifahamu ya hadithi mpaka uwe upitie ulama lugha wamesema nini hapa. Tukiangalia katika ilmu albayan hapa pana alisti'aratu almakniya. Kwa nini? Hapa utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shabaha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam alislama bilbait. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananiza ule Uislamu akaifananiza na nyumba. Aliangalia nyumba ambayo kwamba msingi wake ni mzuri, ni madhubuti, msingi ambao kwamba umejengwa vizuri, kwa sababu nyumba ni msingi na kila kitu ni msingi, hata ilmu pia ni msingi. Msingi wako ukiuharibu, basi nakuwa wewe ilmu yako utaona mbona kitu fulani sikifahamu, basi ujue umekosea ule msingi wake. Sawa? Huwezi ukasoma sherehe ikiwa matni haujasoma, utakutatiza. Na uisome ile matni uielewe, kisha sasa utafungua vitabu tofauti kwa ajili ya asharhu. Sasa hapa Mtume aliangalia nyumba ambayo kwamba imejengwa vizuri, ni thabita, msingi yake iko vizuri kabisa. Sasa kwa kukufahamisha ni ubora wa Uislamu, basi akaangalia nyumba kisha akafananiza hapa, ambapo tumesema ni istiara hapa almakania, kwa sababu ziko nyingi, kuna tasrihia, kuna tamthilia. Sasa lakini hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuondoa katika ulum ilmu albayan. Sasa masala ya ilmu, sasa aliondoa yule mushabbahu, alimuondoa mushabbahum bihi. Kisha baada ya hapo akataja kitu katika lawazimu zake ambao kwamba nini? Ni albina, ni ile bunia iliyokuwa pale. Lakini pamoja na kumuondoa yule mushabbahu, kwa sababu gani? Kwa sababu ibara ilikuwa alislamu kalbaiti, Uislamu ni mushabbah, alislamu ni mushabbahu, albaiti ni mushabbahun bihi. Sasa almushabbahu bihi ameondoshwa, akatajwa yule mushabbahu ambao nini? Alislamu iko hapo. Sasa hii tunaiita isti'aratun makniyatun. Kwa namna kama hiyo tumetajwa lawazimu za mushabbahun bihi ambao ni albina, baada ya kuondoshwa ile albaiti yenyewe, nyumba yenyewe. Sasa hadithi kama hii hapa pamepitwa tashbihi, tuseme Uislamu basi umejengwa, ni umuhimu tu hapa umeelezewa. Angalia nyumba ambayo kwamba msingi wake ni mzuri, basi kadhalika Uislamu wa mtu hauwezi ukawa ni wenye kukamilika, ni sharti iwe msingi wake umejaliwa hivi. Huwezi kujiita Muislamu alafu wewe hujapita katika huu msingi. Uislamu wako hujenga katika hii misingi hii. Shahada, sawa, iwe ni shahada, shahada upige shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kisha uwe ni iqamu sala, uwe ni mwenye kudumu kuzifanya swala. Kisha wewe iwe ni mwenye kutoa zaka. Kisha wewe ni mwenye kuhiji kwenda hija. Kisha mwenye kufunga saumu ya Ramadhani. Sasa katika hivi zote hizi wenyewe wanasema mama yao kabisa, asili yao kabisa, kubwa yao kabisa ni hii shahada. Kwanza piga shahada, usiswali wewe ikiwa hujapiga shahada. Kwanza tamka shahada. Ukitamka shahada tu, kikiri kwa moyo, kubaini kwa ulimi, basi hapo tayari mengine yanafuata sasa. Na masala ya zaka basi ni kiwango, ni qadrun ma'lum, ni kiwango maalumu kimeelezwa katika fukaha. Usome mlango wa zaka kwanza kabla hujaanza kutiania kufanya nini, kutoa zaka. Kwanza ni ibada ambayo kwamba inafanya nini, malia, inafungamana na mali.
Na hija pia ni mali na siha. Usome mlango wa hija. Lakini ikaja saumu Ramadhan katika mwaka imewekwa ni mwezi mmoja, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa unapotekeleza hivi vitu vitano hivi, waambiwa wewe Uislamu wako ni kamilatan, umekamilika. Lakini wewe kama mpiga shahada, kuswali hauswali, kutoa zaka labda unao uwezo hutoi, kwenda kuhiji uende kuhiji wewe, yani mambo yote haya utakuwa wewe bana uko na mushkili katika dini yako, hususan ikiwa ni tahawunan, wafanya hivi kwa sababu ya kudharau kunini, waambwa wewe umekufuru kabisa, natakiwa upige shahada kwa mara nyingine. Lakini pia ikiwa wewe mfano mpiga shahada lakini uswali, waambwa ni asi, wewe ni asi, unatakiwa ufanye nini? Urudi kwa Mola Subhana wa Ta'ala. Lakini pia utaona wanazuoni wameenda mpaka sasa kwamba kwa mfano mtu amesilimu leo, yule mtu anatakiwa aswali, ajui anatakiwa aswali vile vile, sawa. Au mtu ambaye yajua masala ya swala lakini wakati ule hakupata mwalimu, na sio zama za sasa. Kwa sasa kila mahali kumetanda walimu. Lakini unazungumza huyu aliyesilimu sasa, kaslimu magharibi ndio yaingia, anatakiwa aswali yule, aswali vile vile huku akafanya nini? Akijifundisha. Siku akija kujua, basi itakuwa zile swala tayari zishahesabiwa zile, haambiwi kwamba azilipe. Lakini wewe ambaye kwamba hauswali kisha ukaamua leo mimi acha niswali sasa, ukaacha swala huko takriban za mwezi mzima za mwaka, ukaamua mimi nataka niswali, uambiwa zile swala uzilipe zile. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa uswali tu, wewe uswali tu, si kwamba tu wewe uswali sasa unatakiwa ulipe. Tofauti na huyu ambaye kwamba yuaswali na hali ya kuwa hajui, huyu anatakiwa tu akisha aswali hivyo hivyo na huko akitafuta mwalimu kumfundisha ile swala, na akishajua swala yake haambiwi azilipe, anaambiwa tu endelea na swala zake vile vile. Kwa hiyo hapa kila kipengele kimoja kina maelezo yake tofauti tofauti. Lakini ukiangalia katika hii ibara aliposema bunya alislamu ala khamsin, shahadati ameitia kwa kasiri biljarri. Hii bijarri wenyewe wanasema hivi, biljarri hapa kuna uwezo wa kuitia jari, kuna uwezo wa kuitia rafo, kuna uwezo wa kuitia nasb. Hii shahada ukasema shahadati itakuwa ni badalun, ni badal ba'di min kullin ala khamsin shahadati. Shahadati inatoka kutokana na hiyo khams, ni badal ba'di min kullin. Au ukasema kwamba shahadatu, hapa pana njia mbili. Ukisema shahadatu kwa rafu, ima uijalie ni mubtadaun, ni mubtadaun li wa khabaruhu mahdhuf, sawa, ni mubtada, habari yake itakuwa ni nini? Imeondoshwa. Shahadatu minha, habari yake itakuwa ni hiyo jumla ya jar na majrur. Au uijalie ni khabarun limubtada'i mahdhufin taqdiruhu ahaduha shahadatu, sawa, mubtada yake takdiri yake ahaduha shahadatu. Ama uifanye binasbi, kwa nasbi shahadata, itakuwa ina maana gani? Bunya alislamu ala khamsi, ala khamsin shahadata, ani shahadata, nakusudia tamko au aksidu shahadata an la ilaha illa Allah, masala ya lugha. Lakini pia wenyewe akasema hiyo an la ilaha, hiyo an ni harfu tafsiria, sawa, ni an harfu tafsiria, na ipo katika Qur'ani, zipo sana hizo an ambazo kwamba zimekuja kwa maana ya tafsiria. Wengine wakasema ni zaid, lakini kwenye Qur'ani hakuna zaid, bali hiyo uambiwa ni kwamba ni an tafsiria. Au wengine wakasema tutaifanya hii an hiyo ni mukhaffafatun min athqilati, ay annahu la ilaha, mukhaffafatun min athqila annahu La ilaha, wasmuha itakuwa ni dhamiru sha'ni mahdhuf, ambao itakuwa hapo an la shahadati an la annahu la ilaha illa Allah. Haya, je, tukaenda sasa, bado tuko katika shahada, tukienda sasa hii an la ilaha, la ilaha, tunajiuliza hii ilaha mbona imewekwa fataha? Je, ni ismu ambayo kwamba haiswarifiki? Haikuwa kwa tanwini tu, imekuwa je, haifai kuingia tanwini hii au ni vipi? Tunaona kwamba wa ilahukum ilahun wahidun, tanwini hapa imeingia. Sasa hapa masala gani? Hapa imewekwa an la ilaha, imewekwa hiyo ilaha kwa sababu ya hii la. Ilahi ni la tansibu nakrat idha basharat nakra wa lam tatakarrar la. Ilahi huwa ikanasibisha ismu nakra, ikafanya kazi ya nini? Kazi ya inna. La nafiyatun lijinsi ta'malu amala inna tansibu lisma wa tarfa'u al-khabar. Tutafuta nini hapa? Kuna kitu hapa tukitafuta hapa, kwa sababu tunasema hakuna mola apasaye kuabudiwa. Hii kuabudiwa tunaipata wapi? Kwa sababu hapa ni la ilaha illa Allah. Hii kuabudiwa tunaipata wapi? Tunaipata hapa. Hii ukijua kazi ya la, basi ushajua hii kuabudiwa, wanazuoni tafsiri hii waipata wapi. Sasa hii la tansibu nakarati, kwa hiyo hapo ilaha itakuwa ni ismu inna mabniyun ala alfathi fi mahali nasbi, ambayo ni ismu ya la. Habari yake ni ipi? Sasa yafanya kazi ya nini? Kazi ya inna. Habari yake ni ipi? Wal khabaru mahdhufun taqdiruhu la ilaha ma'budun bihaqqin illa Allah. Sasa hapa sasa kwa kuchunga kazi ya la ndio tunatia ile maabudu, mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ukiona waiqami salati hizo ni atfi, tai zakati zote ni atfi. Wengine wakaenda sasa hiyo iqami salati likuwa ni ije tu ni mudawama tu sala, kule kudumu kufanya nini? Kudumu kufanya swala, sio ikama swala kusimamisha swala kwamba uswali, ni kudumu kuzitenda zile swala, almudawamatu ala fi'liha, kudumu katika kuzitenda zile swala. Pia itai zakat, wasema hii ni lugha ya Qur'an na ni aula kutumika, lakini wakasema wengine unao uwezo ukatumia i'ta'u zakat kwa maana ya i'ta'u zakat kwa badala ya ita, lakini ile ni lugha ambayo kwamba imetumika lughatul Qur'an wa huwa aula, na wa hiya aula, hiyo ni aula zaidi kutumika na ndio afsah. Sasa hapa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika hii hadithi nguzo za Uislamu. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu anatakiwa azitekeleze hizi nguzo, japokuwa zingine zinategemea uwezo, lakini sana sana basi uwe mwenye kudumisha kutenda swala, sababu somo Ramadhani ile ni mwaka mara moja. Na pia ikiingia Ramadhani utakuta mtu Muislamu lakini ajishughulishi na Ramadhani, akiitakidi kwamba ni Ramadhani ya nini, kufunga kwa nini, huyu tunaita kwamba annahu kafir, takuwa nani? Ni kafira huyu, kwa sababu kaitakidi kwamba Ramadhani haimuhusu. Akiitakidi kwamba labda tu mwenyewe ana shughuli nini nini, yani adhirishi kwamba nini wala nini, mwenyewe tu afungi tu, tunaambia kwamba huyu ni asi, yajibu alaihi an yatuba fauran, takiwa atubie huyu sasa kwa haraka. Sasa wewe Muislamu natakiwa uzishughulikie hizi nguzo tano ili kupata usalama wa hapa duniani na kesho akhera. Na tujue kwamba kila kitu kina msingi, basi msingi wa Uislamu ni hizi tano. Sasa kuna swali utajiuliza, huu Uislamu katika hii mazingira yetu au katika hii hadithi lafdhul Islam tamkwa hapa, je, manabii wote walikuwa ni Waislamu ama walikuwa na dini nyingine? Wasema wanazuoni sasa wa lugha wasema kwamba ukiona lafdhul Islam basi tutabeba katika njia mbili. Lina njia, kuna alislam amu, alislamu al-amu, kisha kuna alislamu al-khasu. Islamu al-amu ni Uislamu ambao kwamba jamiu al-anbiya wa rusul wa man tabi'ahum, wa manabii wote mitume wote walikuwa ni Waislamu. Min Adam, kuanzia nani? Adam alayhi salam, wote walikuwa ni Waislamu, dini yao ni Uislamu. Hiyo itakuwa ni khas. Kila ambaye kwamba alimfuata mmoja katika manabii basi alifuata katika dini ya Uislamu. Lakini ukisema hiyo ni Islamu am, ukisema Islamul khas ni hili tamshi khussat bihi, khussat, hili tamshi limehusiwa. Kwa nini limehusiwa na kina nani? Limehusiwa na ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wa khuswa dinul Mustafa sallallahu alayhi wasallam alislam, pia ikahusiwa ile dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Uislamu. Kwa hiyo hawa mitume walikuwa wakiswali. Hapo tofauti ni asharia, sheria ndio tofauti. Sheria za mtume sio ile kaifia, mfano kama vile swala. Swala ambayo kwamba alipewa mtume si kwamba swala alipewa Nabii Adam, alipewa Nuh, alipewa nani, alipewa nani, tofauti. Sawa? Kwa hiyo nini utofauti hapa? Takhtalifu bisharia, na sheria ndio zinafanya nini? Zinatofautiana. Lakini wote Islamu al-am walikuwa ni Waislamu, isipokuwa sasa umma huu ummati Muhammad ndio ukahusishwa na jina la Uislamu, na Mtume Muhammad ikahusishwa kwamba huyu dini yake dini ya Uislamu. Lakini tujue kwamba inna dina inda Allahi alislam, basi manabii wote waingia. Lakini ukisema bunya alislamu ala khamsin, tunasema hapa hii ni al-khas, Uislamu ambao kwamba bu'itha bihi sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitumulizwa kwa huo Uislamu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ambao kwamba bunia ala khamsin. Kwa hiyo tujue kwamba Uislamu kuna Islamu am na walislam khas. Tukizungumzia ummati Muhammad, na utaona pia mtume alipokuja basi sheria yake ikafuta sheria za mitume wote. Kwa kusema mimi nitamsoma Nabii Nuhu nimfuate. Uislamu ule kule ulikuwa ni min haythu tauhid wal aqida. Aqida ni moja, tauhidi ni moja, lakini sheria za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuja zikafuta sheria za vitabu vyote ambavyo kwamba walipewa mitume manabii iliyotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sote tunatakiwa sasa hivi tumfuate na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuingie katika dini ya Uislamu kwa sababu ndio dini ambayo kwamba imekuja na mtume ambaye kwamba ni khairuhum wa khatimuhum. Huyu ni wa mwisho wao na pia ni mbora wao na ndiye wa mwisho wao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia akasema yeye, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Ameamrishwa kwamba apigane na watu mpaka wafanye nini? Watamke hii shahada hii an la ilaha illa Allah. Lakini ikiwa wewe labda umetamka ile shahada, lakini amali zako umetamka tu kwa moyo, lakini ndani umetamka tu kwa ulimi, lakini moyo wako na vitendo vyako viko tofauti, kwamba hapo sasa wewe ni munafiki. Wewe nani? Ni munafiki. Wadhihirisha imani Na kuficha nini? Ukafiri, khidaa lilmu'minina. Sasa natakiwa utamke shahada ndani ya moyo, na pia ulimi ubainike, na pia vitendo vyako viwe katika mstari na mstari mkubwa wa Uislamu. Mpaka hapa inshallah nitakoma. Kama nilivyosema, hadithi hii imeshereheshwa, lakini sisi tutabaruku tu na kueleza kile kiasi cha mafuhumu yetu, mafuhumu kwamba tumepatiwa na mashaka zetu. Basi kama nimekosa ni katika uvivu wangu, na kama nimepatia basi tuweze kuyafanyia kazi, na mjue kama juhudi za mashehe basi za kufanyia kazi yale ambayo kwamba tumeyafahamu. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا